Mwakinyo anakwenda lakini inabidi awe na umakini wa hali ya juu wakati anamwingia huyu jamaa ambaye ameona kabisa Mwakinyo anatafuta knockout. Hassan Mwakinyo anasukuma ngumi nyingine tena. Hassan Mwakinyo anasukuma ngumi nyingine, jab. Jab. Haya, Mwakinyo huyo, sikia, mashabiki hao wameanza kutupa kelele zao, walikuwa wamekaa kimya, lakini anaruhusu kupenya ngumi, anaruhusu ngumi na kukaa kwenye kona, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Jimmy,
Ni kama nilivyokuambia, hawa maboksa wa kutoka Philippines ni wagumu sana, they are very very tough fighters. Na Mwakinyo sidhani kwamba huo mchezo wake wa kuning'inia kwenye kamba alafu anamwachia ngumi moja inaweza ikapenya tu alafu ikamwathiri, unanielewa? Asimpe hiyo nafasi kabisa, aendelee kufanya kama anavyofanya, good movement, good footwork, jab, pumping na combination na combination. Saa zingine huwa inamvunja bondia mwenzako au mpinzani wako moyo, ukiwa umeachiwa nafasi kama vile alafu umuumizi mpinzani wako, inaweza kuwa pia ni style ya kumvunja moyo Tinapay. Lakini mi naogopa sana kwa sababu nishawahi kuona mabondia wenye uzoefu zaidi hata ya Mwakinyo wakipatikana katika sehemu kama hizo kwa kuning'inia kwenye kamba na kumwacha mpinzani atupe ngumi anavyotaka.
Hiyo atakwambia mwenyewe Rashidi hapa, ndugu yake Haji alikuwa bingwa wa vitu hivyo. Haji Matumla Zimbabwe alifanya vituko sana.
Yaani sasa hivi Mwakinyo ana chance nzuri.
Jab zinakubali zile, Watanzania wanashangilia, jab zinakubali, wanabadilishana hapa. Hassan Mwakinyo, damu ikiwa imepamba moto, lakini akiwa anajikinga kwenye kamba, umbali wa kutoa ngumi kwenye kamba unakuwa mzito kidogo, bado anaruhusu, bado chini ya elbow.
Yeah.
Matumla, kwa nini ngumi hizi zinapita hapa chini ya mkono wa Mwakinyo? Nimeona kuna ngumi ambazo zinapigwa hapa kati zinapita hapa.
Ni kuto kwa makini, unajua ukiwa kama hauko makini sawa sawa, kwa kweli unajua sometimes anapiga endelea.
Naam, ngumi zinaendelea. Jimmy.
Naona Mwakinyo anajiamini sana katika tumbo la kwake, anajua yuko fit, ndio kwa sababu sehemu zingine unamuona ni kama anamwachia. Unajua ukitupa ngumi nyingi za tumbo ambazo hazimpi athari yoyote mpinzani wa kwako, unachoka wewe, unanielewa? Sasa Mwakinyo nilivyoona amejiamini na yuko fit sana upande wake wa tumbo.
Yaani Mwakinyo kama angejaribu kupiga tumbo ya jamaa vizuri, huyu jamaa mbovu wa tumbo, nimemuona kabisa, hata mimi nimemuona ni mbovu wa tumbo. Angekuwa anapiga ngumi vizuri, zinasimama vizuri, zina land vizuri, leo tungesikia mengine hapa, tungepata matokeo mengine sasa hivi. Kama angekuwa anapiga punch nzuri za tumbo na anapiga na juu, tumbo kichwa, tumbo kichwa, tungepata matokeo mazuri.
Kwa hiyo kona ya Mwakinyo bado haijamsoma Mfilipino.